Kijana na mahusiano. Samuel wa kwanza utasoma mwenyewe mlango wa 6, lakini tutasoma kwa pamoja Samuel wa pili ule mlango wa 19. Hiyo utaandika mwenyewe, utaenda kusoma mwenyewe huo mlango mzima wa 6, lakini twende kwenye Samuel wa pili mlango wa 19 mstari wa 7. Ngoja nisome na tuanze pamoja. Basi sasa ondoka utoke nje ukaseme na watumishi wako maneno ya kuwatuliza roho zao, maana mimi nakuapia kwa Bwana, usipotoka hata baki hata mtu mmoja pamoja nawe usiku huu. Angalia. Na mambo haya yatakuwa mabaya kwako kuliko mabaya yote yaliyokupata tokea ujana wako hata sasa. Hiyo pointi ya mwisho. Na mabaya haya yatakuwa ni makubwa, ni zaidi ya yale mabaya yaliyokupata katika ujana wako hata sasa. Angalia sasa. Huyu mtu yeye kuanzia akiwa kijana alikuwa anapitia mabaya kila siku, kila siku mpaka amekuwa mzee. Anaambia kwamba hata sasa bado anapitia mabaya. Okay. Mahusiano ni moja kati ya jambo zuri sana kwenye maisha ya kijana. Huenda kuwa na ikawa hata ni afya ya akili au ufahamu wa kijana. Huenda kuwa ikawa ni sehemu ya afya ya akili. Utandawazi ni sababu kubwa ya neno mahusiano kuharibiwa katika maana yake halisi. Narudia, utandawazi ni moja kati ya sehemu kubwa iliyoharibu maana halisi ya neno mahusiano. Utakuja kuona kwamba leo nini? Vijana wengi ambao hawajaoa au kuolewa, kufunga harusi ni namna ambayo ni ya kuridhisha jamii kwa ya kwamba sijachukuliwa bila kusherekewa. Yaani naweza nikasema hivi, harusi leo imekuwa ni jambo la kusherekewa wala sio jambo la kiroho hata kidogo. Kufunga ndoa maana yake ni nini? Ni mwanzo wa ruhusa ya kimbingu kuanza kufanya tendo la ndoa muda wowote, saa yoyote, kama tiba ya ufahamu na moyo wako. Lakini leo vijana wengi wameanza kujitibu akili na ufahamu kwa uzinzi kabla ya ndoa. Ndio maana utakuja kuona kwamba hivi leo binti amefika tayari miaka 25, anaona kwamba miaka 25 mimi ndio umri wangu wa kuolewa. Alikwambia kuolewa kuna umri ni nani? Kuna ambaye leo akifika miaka 28 amekata tamaa kwamba du, hapa siolewi tena. Msela naye akifika miaka 30 anaona kwamba sasa hivi nikihesabu attendance yake anafikisha hata watu 41. Kijana jifahamu leo kwenye hili, binti jifahamu kwenye hili leo. Ndio maana sasa nikakwambia kwamba hivi kwenye umati mzima, angalia baka kama Jumapili, umati mzima ambao unaojaa hapa ndani, 95% ya umati wote ambao unaokuja, 95% wanalia juu ya ndoa au mahusiano. 5% ndo uchumi, uzao, familia, ni kazi, ni nini, nimefukuzwa, nimefanywa hivi. Lakini 95% wote wanalia juu